Hivi wewe ni mwendawazimu? Hivi kuna siku uliwahi kuisha bila mimi na wewe kugombana? Bila wewe kunipandisha kisukari mimi? Wewe una matatizo gani lakini? Una shida gani na mimi? Au kosa langu mimi kukukataa wewe?
Nimemfukuza kama mimi ndo father house, mimi ndo mwenye mjengo. Umesikia? Chochote kitakachoibiwa humu nitafuatwa mimi. Kwa hiyo inabidi ufuate amri zangu. Sawa?
Atakuheshimu beberu.
Alafu vitoto vya 2000 vinakuwa na dharau sana. Mbona dada yake yupo kama hivi anajielewa? Yeye kazi kuleta wanaume humu ndani. Mimi nimwache. Kikiibiwa kitu akiondoka na TV.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy.
Yaani ukifanya vizuri kwenye mitihani yako safari hii na kuandalia bonge la zawadi, yaani mwenyewe utaamini.
Kweli Odo?
Yaani lazima nikushangaze safari hii, ila usiniangushe.
Ii jamani, basi nakuahidi safari hii lazima niwe mtu wa kwanza.
Safi. Nakubali, yaani wewe hujawahi kuniangusha.
House boy, house boy, house boy,
Hivi tuseme tukae humu ndani tuanze kutetana, nafikiri kutakuwa na amani. Alafu kidini kusengenya ni haramu. Hivi mtu mzima kama wewe baada ukae mfundishe vitu maana ule mtoto, mnaanza kuniongelea mimi. Mnataka mniharibie brand, si ndio?
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Kwa hiyo sisi tusizungumze mambo yetu humu ndani, si ndio? Yaani mimi niko na Odo wangu tunazungumza mambo ya maana ya shule na wewe nao unakuja kuchanganya mada. Yaani mimi sina kazi ya kufanya nikuzungumzie wewe. Kwa kitu gani ambacho ulichokupo nacho? Duniani haupo wa hela unatafuta ukauze hata kandolo. Hebu unipishege bwana muda mwingine.
Msinifanye mimi mjinga. Nina akili timamu. Nilikuwa nimekaa kule nikawasikia eti yule Mwarabu ana njaa, sasa hivi anafanya kazi za houseboy humu ndani, anahangaika na sisi. Mwenzake ana mafuta huko. Usione mimi maskini. Mimi nina hela za kutosha. Kama uamini muulize dada yako. Ndio maana aniheshimu mimi, ndo kanikabidhi hii nyumba.
He? Yaani yule dadangu mwenyewe nikisema nimfuate nianze kumuelezea mambo yako ataniona mimi mpumbavu. Kwa sababu anakujua wewe kama mtambo. Yaani humu ndani wewe kama kakustili tu, kakupa hifadhi. Kwa hiyo ukipewa hifadhi basi tulia, acha kunengeneka.
Msinione mimi mjinga, nina akili. Nilikuwa nimekaa pale nikawasikia mnanizungumzia mimi. Eti yule Mwarabu ana njaa, anakula ukoko humu ndani, mara kipolo. Sio kama anakula ukoko, labda nina shida au. Naogopa chakula kisije katupa humu. Tutafukuza malaika wa heri. Ndio maana kuna aya inasema wala tapapal filfilasha. Maana yake chakula kisitupwe. Malaika wa heri wanaweza kukosa kuingia humu ndani, tukakosa riski.
Odo, achana naye huyo, hayuko sawa.
Ona sasa. Mpaka mtoto mwenyewe anajua kwa wewe uko sawa. 50 okota, 50 angusha.
Ah! Safina. Kumbuka mimi ndo nilokulea. Nilikubeba kwa mdogo, nimekuweka kwenye baby shower ile. Unanikojolea mimi navumilia Safina. Unakuja kunisikitia. Inshallah. Namwachia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Hii, yani we kaka, ungeacha hata ule uongo. Yaani wewe umekuja hapa hata mwezi una. Mara hii umemlea huyu mtoto.
Ulikuwepo. Ulikuwepo. Sasa sikia. Umesikia Safina? Naye kubwajika. Humu ndani mtaama. Kwa sababu mimi ndo nimekabidhiwa hii nyumba, naita jeuri. Muulize dada yako, ananijua vizuri mimi naye. Mimi mtoto wa kishua mboga saba. Kama draft tunasogeza huku, anasogeza huku na kula kingi. Sasa sikia, weka miguu yako chini. Naomba uweke miguu chini. Unajua bei ya hii sofa? Tulitoka hapa na baada tukaenda kununua hii sofa hizi, unajua gharama yake baada ya kukuta hivi. Anaweza kanipa pesa. Weka miguu chini. Shusha.
Wewe mbona unakuwa mkorofi?
Alafu wewe, I see you again.
Apike ubaba.
Nindaga bwana wewe. Wewe ukionaga watu wamekaa na amani zao lazima wafanyie fujo. Chefu. Makonde huyo.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima tu.
Vipi tena ndugu yangu, siku ile muondoka ghafla ghafla? Mimi nimeingia ndani tu kwenda kufuatia maji narudi, sikuoni. Shida ilikuwa ni nini?
Siku lile nikakuja kule.
Ndo siku hiyo ninayozungumzia.
Basi yani siku lile ukapitoka wako tu kuingira hivi kwenda kuchukumedi. Sasa pale pale nje simu kuanza kuita kumfuko huku. Nikapipokea. Kulola hivi nje nsela alo he maambia madili. Umuona? Kwa sababu nje kuna dili tulikuwa tunalifukuzia. Sasa siku lile nje likawa limehenda sawa, nje nsela kuniambia bwana wewe huje huku haraka dili lile tayari. Nje nikaona wewe ulikikuwa kule, huyu bwana nitakuja kumwambia siku lingine. Nje nikaondoka kwenda kufukuza dili lile.
Yaani na wewe Makonde, hasa mambo ya dili ulishindwa nini kuniaga mimi? Kwani mimi ningekuzuia? Wewe ungeniambia tu mimi naenda kwenye madili yangu. Mbona kulikuwa hakuna shida?
Kwa hapo kweli, lakini tu nje unisamee.
Basi usiwaze akijaribika kitu. Wewe fanya tu uje. Ila safari hii ukija nakupikia biliani.
We nlongo. Unanipiki balahani?
Kweli nakupikia biliani.
Mimi mwenzako balahani nje ninasikia tu watu wanakitangola nkuchi. Kuna balahani nikilola ku video nje ninaona watu wanakula. Hata sijawahi hata kulilola hivi.
Ah basi sawa, ngoja mimi niwahi maana nachelewa safari yangu.
Haya, kuna shida.
House boy, house boy, house boy, house boy, house boy, house boy, house boy.
Kwani bwana we vipi? Mbona sikuelewi?
Tunaenda kwenye biliani kwenye mwaliko huko.
Unaenda kula balihani na nani? Eh? Wako wanakujua huku.
Unajua mimi na wewe sasa hivi tushakuwa ndugu sasa. Yaani ukialikwa wewe kama nimealikwa mimi. Hapo ndani ya kadi yako na mimi nimo.
Unajua wewe nsela, acha sobo. Hizo nazileta hizo njisobo. Unapenda kuwasobokea watu. Ukale balehani huku na nani somo wewe huku hawakujui. Wananijua nangu, umeelewe? Sasa wewe unakifanya mpaka huje huku kuja kutenda chani bwana wewe unataka kuniharibia mimi?
Sasa Makonde, nafikiri mimi unaniacha vipi nyumbani? Nyumbani pale hakuna kitu chochote cha kula. Umealikwa huko katika biliani, tunaenda wote, tunaenda kula mchele wa basmati, sijui bismati. Sasa unavonikataa sasa sio kitu kizuri ndugu yangu. Kesho nitaalikwa mimi, tambua. Nikikukataa wewe utajisikiaje?
Nisikilize sasa. We rudi nyumbani. Nangu nihende huku. Nikifika kule, nje nikipata mfuko hule, nitachukua nyingine niweke kumfuko nikuletee nyumbani.
Sasa mimi nyumbani uniachi, hapa tunaongozana wote tunaenda kula hilo biliani.
Sasa wewe ukweli unakilazimisha kwani?
Basi nenda.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona. Ngedere.
Ehe. Afadhali nilivyokuona. Jaluta mpalamia ukuta wewe. Ahela haupo duniani anakutafuta. Kipala kimemsimama kama vile meza ya mchezo wa pweza. Kwa hiyo kunipa shilingi 2000 ndio ukamuoneke mabango mtaa mzima.
Mabango gani au mimi nilokuwekea mtaa mzima Lulu? Mbona unanishangaza sana?
Kwa hiyo usichokielewa hapo kipi? Unajichetua au unajisaulisha? Wewe umemtuma ule Makonde sijui nani aje nyumbani kwetu kufanya fujo kisa shilingi 2000. Alafu hiyo 2000 mimi nilikuomba wewe. Imekuwaje mpaka kuja kuidai yeye?
Ina maana Makonde amekuja kufanya fujo nyumbani kwenu kisa shilingi 2000? Oh my God, please shit.
Wewe usijichetue wewe, usijifanye mwenda azimu. Mimi mwenda azimu zaidi yako. Sasa kama ulimtuma aje kufanya fujo, kwetu mmeshindwa. Na ana bahati hajanikuta, angenikuta ningemwagia hata maji ya moto.
Lulu, mimi naona mambo ya Makonde achana nayo, hayupo sawa. Alafu isitoshe ana kiwivu fulani, hapendi kabisa mimi niwe karibu na wewe na hapendi pia mimi nikupe kitu chochote wewe. Oro ni oro. Vipi sasa kuhusu mpango wetu wa kuonana meeting?
Eti vipi kuhusu mpango wetu wa kuonana? Umenipa shilingi 2000 tu, umenitangazia mtaa mzima, wanajua. Aya, nikikupa hivyo vitu vitamu, si ndio itakuwa balaa? Sina huo muda.
Laki Lulu. Aya.
Yani hapa nelo njinahomba yule nsela siku lile nisinkute. Ninkute huyu mmaye huyu nikale hapa. Yani hapa nelo njisiondoke hapa mpaka nile palau hapa. Kwanza hapa ngoja niombe dua kabla sijagonga lango. Asija katokea huyu nsela yule nkalofi yule. Ngoja nigonge kwanza.
Hey, my friend. Umefuata nini hapa?
Unajua kwamba nsela nangu jinikapitoka siku lile hapa. Nikakwenda mpaka kukaya huko. Nji nikapitungamana. Nikaona mambi haya nilikifanya siku lile nji kwamba si mazuri. Nikapi kuja tu hapa kwako nji kunani kuja bila utaratibu wowote hule, nji nikahona nimefanya kosa, nimekukosea. Nji nikahona tu kwamba nelo nije tu hapa kuja kuhomba tu samahani, mambi haya yaise, kwa sababu nangu nji nnume na wako nnume, nji tusifanye mambi ya kuchukiana.
Yaani wewe hapo unaomba samahani lakini unaona mimi kama mtoto wa kike. Kwa sababu huwezi ukawa unachezea chezea kucha hivi unaomba samahani. Hebu omba samahani vizuri.
Yani kwamba hivi nje kuja kote huku nje nataka tu mambo haya yaise, yani tu nje tuwe na amani, yani kuwe na amani tunangu niwe na amani na wako nje huwe na amani tu, nje tunataka tuhisi kama hivyo.
Hivi unatakiwa mwanaume uwe. Sasa sikia, mimi nimekusamehe. Ila naomba usije kakanyage hapa. Nina uwezo wa kupiga risasi. Na ile bastola nimepewa risasi moja. Nikimpiga jambazi naenda kule nafuata risasi 4. Kwa hiyo kuwa makini. Unaweza weka jambazi yangu. Haya, ondoka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo hapa nje nisije.
Unahitaji jeuri, si ndio? Watakuniambia hujanielewa. Sasa sikia. Naomba nisikuone hapa kwa herufi ndogo. Ukija siku ya pili nitaongea kwa herufi kubwa nikunyooshe. Sawa? Haya, get out of here.
Sawa. Nani huyu? Sasa huyu mmahe nje yupo au?
Toka.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo ubwabwa, ubwabwa wo ubwabwa, sema pilau ilo pilau, pilau ilo pilau.
Na maharage, na maharage, pilau na nyama, pilau na nyama.
Wanagonga nani?
Wewe unaniuliza kama nani?
He, kwani kuna shida gani mimi nikikuuliza?
Sawa. Kuna mtu kaja kuulizia barafu.
Barafu.
Ah. Sasa hapo unashangaa nini? Kipi cha ajabu?
Haya basi sawa.
Au kuna kingine chochote?
Nimekwambia sawa. Au wewe unataka nini?
Alafu wewe jeuri wewe. Wewe jeuri wako utakuponza. Leo hauli chochote humu ndani. Nikukuta jikoni unagusa hata jiko na utia mikofi hiyo.
House boy, house boy, house boy, house boy,
Shogangu, yule mwanaume amekupa 2000 na kumchamba juu.
house
Hai. Kwa mwanaume gani? Yaani mtu yupo mweusi ti, midevu imemchechemaa kama kitu gani? Aende huko.
Wewe Lulu, hebu acha kuchezea wanaume, ipo siku utawalilia wewe.
Hata mbona unaongea kama hivyo, unamtaka au? Kwa unamtaka mchukue.
Nimtake mimi wa kazi gani? Mi sio kama wewe.
Eti mimi sio kama wewe. Bwana ituacheni na hayo. Ngoja kwanza mimi niende zangu huko ndani nikaoge, maana nimezurura huko nimechoka hatari.
Haya, poa.
Poa, nipo ndani.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
house boy, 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 house boy,
Ah. Mzee, umetoka sasa hivi umesema unaenda kula biriani, ukaniacha mimi pale njiani. Sasa anytime and everything, dakika 3 tu umesharudi. Hilo biriani ndo umeshakula?
Sasa kwani we nsela hivi unakitaka wako kwamba nangu nji ningeikala huko huko, yani ningelala huko huko nisirudi hapa eh?
Ah, sijasema uende ukalale huko huko. Ishu hilo biriani umekula. Na sheria ya biriani linajulikana, ukila lazima mdomoni kuwe na mafuta mafuta. Sasa we mdomo wako umepauka kama mfuko wa konda wa daladala.
Hai, sijakula.
Ai, unaona mie. Yaani hayo masuala ya biriani inabidi uongozane na manabii, sisi madaruweshi. Ukiongozana na sisi watu wa ubwabwa, basi lazima utakula ubwabwa. Ukaenda mwenyewe, ona sasa biriani umekosa.
Kwani we nsela hivi mbona kila kitu ninakikitenda nangu wako unataka kujua? Unapenda sana kunifuatilia fuatilia kwenye mambo yangu eh? Kwa nini kwani haikusaidie nini hata ukijua mambo yangu sasa?
Ah. Umepauka si kitoto, makasiriko yote ya nini? Uso umetahayari.
Sasa taarifa yako, nimekula.
Ujala, ujala, ujala.
Nimekula. Nimekula.
Ah! Sasa umekula biriani wakati unanuka vichochoro na njia, unanuka vichochoro na njia wewe. Hakuna biriani lolote ulilokula. Biriani utakula wewe, makonde na biriani wapi na wapi? Nyie panya. Biriani tunakula sisi, watu wa pwani. Ah.
house boy, house boy, house boy, house boy, house boy.
Unajua juzi nilikutongoza ukanitolea nje. Unaona kama mimi siwezi kukuhudumia. Mimi nina uwezo wa kukulisha, kukuvisha na kukutoa out.
Hivi una akili sawa sawa? Kwa unavyoniona mimi ukinitizama, una uwezo kutoka out na mimi?
Hizo jeuri zako hizo zitakuponza. Sasa ngoja mimi nikufunge mdomo leo. Nakupa hela ya kusuka.